Nisikilize,
Ndio.
majira yanaweza yakabadilishwa.
Ndio.
Tuna kundi kubwa la watu leo kwa sababu ya uwezo tu fulani, huo ni mmoja wa kumwaga damu ambao tumeona umezika watoto 7, lakini tuna watu leo, nimesema, wakikuona wakufurahia,
Ndio. Ndio.
wakikuona wakusherekei, na vile umeanza kujenga, umenunua kagari kako kamoja, kuna mmoja anasema kuliko niyaone haya, akiyaita kama manyanyaso kwa sababu ya maendeleo yako, anasema ngoja taniona.
Ni kweli. Ndio.
Anakutupia nguvu nyingine, anakutupia roho nyingine.
Ndio.
Hiyo roho ikija kwako inabadilisha majira.
Yes.
Ulikuwa kwenye majira mazuri yenye kufanikiwa ndani yake.
Ndio.
Ulikuwa kwenye majira mazuri ndani ya ndoa yako. Ulikuwa kwenye majira mazuri, watoto akileta mitihani yao unasherekea, unawatoa out. Lakini unachoshuhudia leo ni kama kila kitu kimepinduliwa.
Ndio. Kimepinduliwa.
Unatembea kwenye majira yenye huzuni, yenye uchungu.
Ndio baba.
Kuna mmoja aliona mtoto wako anasoma au we mwenyewe unasoma, ikajulikana utakuwa nguzo ya familia, utasaidia wengine, na kwa sababu ya magomvi ya wazazi usiyoyajua wewe, wazazi wakasema tuone huyu aliyesoma kama atapata kazi.
Ndio. Tuone. Ehe. Ndio.
Leo una degree, una field nzuri, labda ni uhasibu, labda ni udaktari, unapuyanga kutafuta kazi, kazi uzioni.
Ndio baba.
Kwa kuna uwezo wa mwana uliotumwa kwako ukakuletea majira, na majira unayotembea nayo ni majira ya jobless.
Yes. Ndio baba.
Huna kazi, una sifa ya kwamba umesoma lakini huna kazi.
Ehe. Oh.
Kuna wale ambao hawakufaulu kama wewe, lakini leo nasikia ni mameneja, leo nasikia sijui ni wakurugenzi, lakini wenda ni wewe, wenda ni mtoto wako. Leo nimepigiwa simu na baba mmoja, amenisikia yuko huko, anaita huko juu huko Ulimoshi, anasema mtumishi wa Mungu nisaidie, mtoto wangu wa kwanza amesoma hana kazi, mtoto wangu wa pili amesoma, wote watatu wana degree, mmoja na diploma, hakuna hata mmoja mwenye kazi, hata ile ya kuvolunteer ya kujitolea hana kazi.
Ndio. Ndio.
Nikamuuliza ni nini? Akasema ninahisi nina ndugu yangu mmoja, tangu tumegombana hata mimi sifanikiwi, hata watoto wangu wako tu wanazunguka, wawili wameshaanza kunywa pombe, kila siku wananijia wakiwa wameanguka, wamebebwa. Anaambia mtumishi wa Mungu nisaidie, navyoongea na wewe nakutana naye kesho.
Saidie. Ndio.
Mimi sijui wewe wamekubadilishia majira, lakini kuna kilio kinachoendelea ndani yako kinachoashiria majira ya kimaisha yamebadilishwa, hayako vile alikuwa mwanzoni.
Ndio. Yes.
Mbona zamani ukifanya kidogo unapata sana, leo jasho linakutoka na uongo juu, lakini bado hakuna cha kufanikiwa.
Sema baba tupo.
Nisikilize, tunaishi katika majira, katika ulimwengu wa kubadilishiana majira.
Ndio baba. Katika majira. Ndio baba. Ndio.
Ashukuriwe Mungu kama kuna Mungu aliyesaidia yule mama akabadilisha majira katika nyumba yake, akawatoa katika mauti wakaingia katika uzima.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ninataka nitabiri 2025, wale wote waliokutazamia kama utaishia vibaya kwa sababu ya uwezo wao, labda ya uchawi, labda ya madawa, ninakuja kusimama kama nabii kubadilisha hayo majira.
Yes. Hey. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Yes. Yes, I receive. Piga kelele, sema napokea. Hey.
Hayo majira tutabadilisha, hayo majira tutabadilisha.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu aliyetoka kuhubiri hapa sijui yuko wapi. Amen. Huyu mfanya biashara mkubwa huyu, sijui kama amewapa ushuhuda wake. Alikuwa anatokea Himo, anaangalia huyu, Huyo hapa. Sasa hivi ana kitambi kuliko hata mimi. Bouncer. Si nimekwambia kwenda hivi au kubana hivi inategemea juhudi ya mtu. Amen. Huyu hapa. Huyu. Huyu mnaomuona. Ilikuwa ikifika jioni kama hii, anaangalia saa, sijui kama nitawahi ile ice. Maana ameomba lift kutoka Imo kwenda na kurudi. Akitafuta Mungu abadilishe majira. Waambie kidogo.
Amen.
Waambie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka mingi iliyopita ilikuwa na maisha haya tunayozungumza. Lakini leo historia imebadilika. Mungu anatenda usiku na mchana. Kazi yako ni kuamini, kazi yako ni kupokea. Nguvu ziko hapa. Mtumishi wa Mungu ana nguvu, ametumwa na Mungu.
Waambie ushuhuda.
Ushuhuda wangu ni kwamba nilikuwa maskini sana.
Huyu hapa.
Ndio maana mimi nahubiri hela, kwa sababu bila hela hakuna maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maroho ya kwetu yalikuwa yamenizuia kwa kiwango kikubwa sana. Hakuna kufanikiwa kwenda mbele. Lakini baada ya Mungu kuingilia kati kama hivi leo atakavyoingilia kati maisha yako, maisha yangu yalibadilika. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, pokea kwa imani, Mungu anakwenda kukutendea makubwa katika jina.
Haleluya. Ana gorofa moja ya maana pale Imo. Ana magari ya kutosha. Kutoka kwenye zero. Kutoka katika madeni ya kutisha.
Ndio
Hajawaambia, labda kama umeweka spare, tulia tu, tafuta muda wako, utawaambia usibe wa kwangu. Haleluya.
Amen.
Inawezekana. Ni kazi ndogo sana.
Ndio.
Kubadilisha majira.
Yes.
Na binti alikuwa yuko hapa jana. Sijui kama amekuja leo. Usiku analishwa chakula. Akishtuka kabla ya kujapambazuka anatapika maini mabichi na nyama mbichi. Sijui kama yuko.
Yupo.
Yuko wapi?
Yuko hapa baba.
Yuko wapi? Njoo.
Pita hapa.
Ngoja tusikie. Hii ni kazi tu ya jana. It was appetizer. Ilikuwa tu. Ngoja tumsikilie. Na jinsi madokta alivyokuwa anaumwa na wanamtibu sicho. Waambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla ya kutoa ushuhuda, ningependa kuomba samahani mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa siamini katika maombi.
Aha. Wako na wengine wala sio peke yako.
Jana nilikuwa natokea kwenye mihangaiko yangu tu ya kimaisha ya kila siku. Nikasikia kuna maombi, rafiki yangu akaniambia si uende. Nikamwambia hapana, mimi siamini katika maombi. Nikaja naye akaniacha pale, akaniambia nenda kajaribu uone. Basi nikakaa, mchungaji akaomba, akaita wanaohitaji kuombewa, wanaojisikia kuumwa tumbo chochote njoo.
Yes.
Roho ikagoma kabisa, nikasema siendi. Kwa sababu siamini katika nini?
Maombi.
Katika maombi. Basi kabla ya hapo mimi nimefanyia operation, nilikuwa nafanya kazi Kiliwe, nikakatwa utumbo, nikawekewa plastiki, hali yangu ilikuwa mbaya. Baada ya hapo nikarudishwa wilayani, kila siku kuumwa, hela zote zinaishia hospitali, vidonda vya tumbo, natapika damu. Baada ya mwezi nikapata kazi hapa Msami, nikawa nafanya. Baada ya hapo kuumwa tena kukaanza, ukienda hospitali unapigwa tarehe. Nikakaa, tarehe yangu ya kurudi KCMC tarehe 27 mwezi huu, ambapo niliandikiwa tena nitakiwa kufanyia operation nyingine. Ndani ya hizo wiki mbili ninakula vizuri jioni, ikifika usiku saa 10 nakuwa mtu nimeshiba, naota kama natafuna karanga. Nikikaa nasikia natafuna nyama. Baada ya hapo ninatapika nyama mbichi, nacheza hivi kitu kama maini. Kwa wanaonifahamu wanalijua hilo pia, na hospitali walikuja kuniona. Huo ndo ushuhuda wangu wa jana.
Ya Yesu, makofi yenye nguvu.
Ndoto imeisha kabisa. Na una plastiki hapo?
Ndio, nilifanyia operation, nikawekewa plastiki.
Yeah. Aha.
Nilipokuwa nafanya kazi walitoa mchango, nikaenda kufanyia operation.
Unaitaka hiyo plastiki?
Hapana. Kwa sababu inanitesa.
Inakutesa?
Ndio.
Nataka leo Mungu afanye muunganiko wa utumbo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeamini kwamba maombi yanafanya kazi?
Ndio, nilikuwa siamini katika hilo. Jana Mungu ametenda.
Kwa nini wewe uamini katika maombi? Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Haya, angalia hasara ya Wakristo hawa. Hauamini kabisa?
Ndio, nilikuwa siamini.
Umepata kipaimara?
Ndio, nimepata komunio ya kwanza na kipaimara, ndio.
Ya komunio ya kwanza na kubatizwa. Yeah. Kwa hiyo ulikula ile, ulikuwa unasikia njaa ule mkate au ilikuwaje? Nani alikuondoa usiamini maombi?
Kwenye maombi nilikuwa nafuatilia zamani.
Yeah. Alafu
Nikawa siamini tu, nikawa naamini katika dini yangu kwamba nikisali na kuomba Mungu atatenda, lakini maombi ya huku ya walokole nilikuwa siamini kabisa.
kwani Maombi ya walokole
Ndio.
hayaaminiwi na Waroma. Na sio kwamba kuna mtu alikwambia haya maombi ya walokole hayasaidii?
Hapana. Mimi mwenyewe tu nachunguza na kuangalia. Kwa hiyo
Ulikuwa unaonaje walokole? Maana unazungumza na mmoja yuko hapa saa hii.
Walokole huwa naamini ni watu walioficha dhambi kwenye wokovu.
Walificha?
Wanaficha dhambi kwenye wokovu kwa muonekano wangu, lakini Mungu anisamehe.
Wa kwako.
Kuna baadhi ya watu tunaona mitaani.
Kwa samaki mmoja akioza wote tumeoza. Lakini vizuri umesema Mungu akusamehe, si ndio?
Ndio.
Lakini kuanzia sasa utaamini maombi ya walokole?
Sio kuanzia sasa.
Kuanzia jana.
Tangia jana usiku ile hali haijanitokea. Japo maumivu ya tumbo nayasikia, ila sio sana kama.
Wow. Sasa leo mimi namaliza kila kitu. Haya, kaa pale. Amen. Kuna mama alikuwa jana ananiambia yeye alikuwa akizaa watoto wa kiume, wa kiume tu wanakufa, wa kiume tu, lakini wa kike wanaishi. Naye yuko hapa hajaja. Kuna yule ambaye wale walikuwa wanapungukiwa damu wote hawajaja, damu imeshaongezeka, wamekimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niombe na wewe. Amen. Kuna watu ninawaona katika roho.
Yes, papa.
Ninawaona watu katika walikuwa wanakimbia kimaisha.
ndio Ndio.
Wakafika mahali wakakamatwa.
Ndio.
Wakaanza kuvutwa nyuma.
Hey.
Hela walizokuwa wanakamata leo hawakamati tena. Biashara zilizokuwa zinafanikiwa leo hazifanikiwi tena.
yes, Ndio.
Wanavutwa nyuma. Leo nataka niombe na wewe.
Yes, papa.
Kila aliyekuvuta nyuma atajisahau akusukumia wewe.
ndio Hey, hey,
Kuna mtu naongea
ndio baba.
Watakuachilia uende mbele.
Mbele.
Kuna majira ninayaleta kwako.
Ndio baba.
Haya majira yatakupeleka mbele.
Ndio.
Haya majira yatakuinua tena kiuchumi.
Hey.
Yatakuinua tena kiuchumi.
Ndio.
Nasema yatakuinua tena kiuchumi.
Hey, hey, hey,
Kuna watu watauliza, ni kwa mganga gani umeenda?
ndio, Kwa mganga gani?
Wengine wataanza kukuzulia.
Ndio.
Umeenda kwa Freemason, lakini potelea mbali. Wacha wakusema waseme, lakini wewe utasema Ebeneza.
Yeah. Yes.
Mungu amenisaidia. Utasema Ebeneza, Mungu amenisaidia.
Mungu amenisaidia. Kelele ziko wapi zenye nguvu?
Haleluya.
Hey.
Kuna mtu naongea naye? Ambia jirani yako. Kwani waliofanikiwa walizaliwa wakiwa na briefcase ya pesa?
Kwani waliofanikiwa walizaliwa na briefcase ya fedha?
Walizaliwa wakiwa wamefungwa noti mwilini?
Walizaliwa wakiwa wamefungwa noti.
Kama unaamini hivi, aliyetoka kwenye tumbo la mama yake alitoka vile wewe umetoka.
ndio Yeah.
Na kama yeye alifanikiwa, ninatabiri na wewe unakwenda kufanikiwa.
Wenye imani wanapokea
maisha.
Ndio. Ndio.
Nikifanya hivi kama anafumba macho, Ninaona kama kuna gari inapiga indicator.
Prophesy, Papa. Ndio.
Is about to overtake.
Prophesy.
Wale unadhani wako mbele, lakini natabiri utawa overtake.
Prophesy. Yes.
Kuna wale ambao wanajiona kama wametangulia, ninatabiri unakwenda kuwa overtake.
Yeah. Hey. Yeah. Hey. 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 Hey.
Hallelujah. Usiniambie, usiniambie kwetu sisi ni masikini.
Ndio.
Inawezekana, lakini wewe utakuwa wa kwanza.
Ndio. My Lord.
Utachomoza kama mche mororo kwenye jangwa.
Hallelujah. Yes.
Nasema utachomoza kama mche mororo katika jangwa.
Yes. Ndio. Hey.
Wewe utatokeza.
Ndio.
Nisaidie kumwambia jirani yako, wewe utatokeza.
Wewe utatokeza.
Mwambie wewe utatokeza.
Wewe utatokeza.
Haleluya.
Amen.
Kwetu kuna maprofesa. Kwetu sisi kuna maprofesa. Watu wamesoma kuliko mimi. Mimi niliacha kazi mapema, niliingia kazi mapema. Sio kwamba nilikuwa sina akili. Lakini babangu alikuwa mkurugenzi. Aliseparate na mama yangu. Na mama naye alikuwa hana kazi. Na mimi ndio nikaonekana naweza nikapata kazi hiyo miaka kwa haraka zaidi, kwa sababu vyeti vya kwangu vilikuwa vinasoma vizuri. Nikaona kuliko mamangu afe, niachane na chuo kikuu.
Zote za imani, ngao chapeo za imani.